I reduce to hours. I reduce to minutes. And in the seconds, answer God.
Na masekunde. Mungu amejibu. Amen. Alama na
You see, God visiting is not just coming like Jacob.
kutembelea Mungu kutembelea kwako si kama mwanadamu.
God was not coming and say, usikie ni mwanaume.
Mungu hakuja tu si kasi muren.
Ile hakukuja akugurume kule kwa mlango, alikuja.
Manya gora sengura.
Nafikiri alikuja, alikujaje?
Ibari kinyondani.
Sara hakuona.
Mage Sara le kinyondo.
Alikuja akapita mbele yake.
Kinyo sita ini.
Na what we call invitation. The womb of Sarah
Tumbo ya Sara
quick well was to
ikastuka.
And immediately and was took alipata maisha.
Kingwarogei konam konyor sobet.
Sasa mtu akisirai mwisho anastuka stuka na ataamka.
Yan kotam chito ele koname kokworogei akosop.
Anything that in your body inatangaza ianze kushtuka.
Kit age tugul nekome borto konam kworogei.
Anything you have prayed for over the life, naanza kushushuka sasa.
Kila
Ninashtusha hiyo mali, ninashtusha hiyo baraka, ninashtusha hizo mali, ninashtusha hiyo gari, nashtusha hiyo kazi, nashtusha hiyo uponyaji, nashtusha hiyo afya, na ikishtuka kwako, pokea.
Touch, I receive in Jesus name.
I receive. You know, and let me tell you, this time God visited Sarah,
Amen. Acha nikwambie. Wakati Mungu alimtembelea Sara,
hakuambia nimeingia.
malijeni kora wanyo.
Ni Sarah alisikia baada ya wiki mbili tatu hivi.
Kikan Sara iko bata wiki wa somoku, kuna kitu kibaya.
There's something wrong. Some of the time when God visits you, you think something.
Wakati mwingine Mungu akutembelea, ikase kuwa mingine kuna kitu kibaya.
Unaanza kusikia something is wrong. Sarah akaanza kusikia kuharibika kuharibika ovyo ovyo.
Konam kong'emak Sara ndabuch.
And I thank God hakungojea siku ya eti ya yani imagine Mungu hakungojea siku za hedhi za huyu Sara ndio atembelee.
Ibwat makany Jehova betusiek Makany betusiekab arawekab Sara sikoturutechi.
Some things when God wants to do, hataona kitu siku za hedhi.
Mayamach koyai Jehova kiy komakere betusiekab arawek.
Angalia kama ulijua mwezi mmoja, last month ama 3 weeks ama
Mamache konai kole kinai en wikit anan arawet agenge.
God doesn't need a sign because he's a sign by himself.
Mungu hataki ishara kwa maana yeye ndiyo ishara. Amen.
The Bible says God is a miracle doer, is God of signs and what?
Mungu atendaye muujiza ni Mungu wa miujiza na ishara.
Can God desire a sign from you?
Mungu anaweza hitaji ishara.
Kwani Mungu atahitaji ishara kwako ya nini?
Mai kwa bono cheba sunu mane.
Na yeye ndio ni kutenda, uangalie ishara.
Abere ne tuko kwa yasi geri kwa
Alipoingia kwa hiyo 90, alishukisha 90 years.
Kitu ni kama na soko kwa kwangu.
Na akapita kwa mlango ya mke huyu.
Ako sir kurgat. Nebo kwonyito.
Akatembea tu.
Akwendo.
Anaangalia Sara.
Akoker Sara.
Sara hakuwa anaongea.
Kimong'ololi Sara.
Na siku hiyo hakuongelesha Abraham.
Mang'ololchi Abraham betunoto.
Hakuongelesha Sara.
Mang'ololchi Sara.
Alivisit tu because the Bible said, and he said, and according to the time of life,
Kirutechi amun kulingana na wakati wa maisha utapata mtoto.
you have a child. So according to the time you have waited, you have what you have waited.
Kulingana na wakati umengojea utapokea yale ambayo umetarajia. Haleluya.
Somebody say amen.
Sema amina.
Nasikia umechoka.
Akasenge.
Umechoka na hii uchumi.
Kaingete ngona nito.
Sitaki kusukumia vitu ambayo umechoka, unasikia kutabika sana.
Mama to chiduke wa ingete ya msimu.
To conclude,
Ki wangunoti.
your present condition is not your ultimate conclusion.
Yale hali ambayo uko si mwisho wa hiyo.
Write down.
Andika chini.
Your present condition is not your ultimate conclusion.
Hali ya hiyo. Hiyo si suluhu ya hiyo.
Number two,
Nebo
God is too faithful to fail.
Mungu ana uhakika.
Right there.
God is faithful to fail.
Mungu ako na uhaki.
Hakuna mtu alienda kuambia Mungu, unakumbuka ile maneno niliambia Sara?
Ibwate ng'alek kikimwochi Sara.
Our Bible says, and God visited Sarah.
Mungu alimtembelea Sara.
Who told God to visit Sarah?
Nani aliambia Mungu atembelee Sara?
And he said, according as he has said
Vile amesema
and as he has spoken.
na vile amezungumza.
So there are two things that God does in your life. He says.
Kuna kitu ambacho Mungu anatenda kwa maisha yako, anasema, akishasema
When he says, he's making you aware.
anakuhakikishia.
When he speaks, he confirms its authenticity.
Akizungumza anathibitisha.
Yes. Akiongea ama akinena, when he say is not kunena.
Yang'alal
Na kuongea ni kuhalalisha.
kemwa yang'alal kokokimit.
Hallelujah.
Haleluya.
Kuna vitu Mungu atahalalisha hivi.
Mi tukio ya Jehova ni wikini.
Jehova ambaye tunamwabudu kwa hiyo Dominion City
Jehova nekiyote Dominion City.
atahalalisha vitu vingine kwako.
Koyai tuguk alak en inye. Haleluya.
Atahalalisha.
Yae ine kochop.
Ile shetani amefanya kwako kuwa illegitimate.
Tuguk cheikoi Setani komanyolu.
Yaani yale imefanyika kuwa si halali.
Chon kere komakim.
Mungu atafanya kuwa halali.
Koyae Jehova ne kotok.
Amen. Na hata sema kuna vile shetani kwa hii village hata alifanya tu Sara ajione kwake peke yake.
Tos mi kiptayat kokwet? Kitoke Sara inegen.
Na Biblia inasema and Sarah conceived
Na Sara akapata mimba.
and bore a son.
Akazaa mwana.
And Mephibosheth said, I'm a dog.
Mefiboshethi akasema mimi ni mbwa mfu.
And the king said, that is not a question.
Mfalme akasema hiyo si swali.
I set a table.
Nimesema utakaa kwa meza.
The same God who said, I will prepare a table in your presence.
Mungu aliyesema nitaandaa meza mbele yako.
I conclude by saying this.
Namalizia nikisema
Your situation is your story. It's not your story.
hali yako si hadithi yako.
Sarah said, tumezeeka.
Sara akasema kokeosekitu.
Na Mungu akasema hiyo si hadithi yenu.
Kole Jehova matiloni kwokchon.
Mtaitwa wazazi.
Kikurenak sigik. Amen.
Hamtaitwa tena mke na mwana, na mke na mume.
Makekurenak osotiot ak manung'otiot.
Mtaitwa sasa baba na mama.
Kikurenak kwanda ak kamet.
Kuna mali imekwamia mahali.
Mi ole kikotonon en sobet.
Na inahitaji sauti ya Mungu ingie pale.
Ako moe kochut tugetab Jehova.
Na hiyo mali anza kujiandikisha, nasema I belong to the associate pastor ya apostle.
Ak konam kosirgei kole mimi ni associate pastor.
The inbox will say, we are going to this man God Evans in this village.
Tena kwa Pastor Evans,
And people will say that man is not is in the wrong church.
huyo mtu ako kwa kanisa mbaya.
That man hata kuna pastor ambaye amemdanganya kabisa.
Tinye pastor ni kong'al ine.
Atauliza nauliza kwangu wapi?
Akwando konywa.
Hiyo ingine nitaenda kujua zaidi nikikutana na yeye.
Yoketuye ak inendet, yoketuye ko anai chon iko.
Kai kasarta kele yoto matima ni joto kaya sabana yoto.
Imefika wakati afadhali kajue tu.
Kaya kana chone yoto.
Afadhali kajue hapo hapo.
Mi chito ne kosib kiyoki ko kiyoku barwet.
Mwingine akitumia barua,
And I can quote this.
naweza kusema hivi.
Kenyisiek alak kingiyokyi lakwetab kokchi barwetab university.
Mwingine alipotumia, wakati mwingine watu walipotumia barua ya university,
Ko kikinomdoge kosir betutab reporting day.
watu walikaa naye mpaka siku ya kuripoti imepita.
Woi Mungu, manja man. Woi Jesu. Woi konyoiwon kat Mungu.
Oh Yesu. Mungu anisamehe.
Amo tanamdege barwetab chito.
Mbona nimekawia barua na watu?
Kikiyokwo barwani ki.
Nimetumia mzamani.
Wany kibo.
Sijui ni kwa nini.
Kibo ne?
Sijui ni kwa nini.
Wany kibo ne Jehova. Nyoiwon kat Jehova.
Mungu nisamehe, nimefunga.
Woi kianamdege barwetab chito.
Nimekawia na barua ya mtu.
Kore kele kikimochini sukul en komi August.
Ulihitajika kwenda shuleni mwezi wa 5 na sasa ni mwezi wa 8.
Kokikurchi lakwet Kapropita gaa.
Mtoto wako aliitwa kwa Profita Girls.
Kokiselecten en national school.
Ameenda national school.
Konai chito kole bunu national school.
Mtu akajua inatoka national.
Kokanam kole kimenye tuan.
Tunaishi naye.
Nome nguni.
Atashika sahihi.
Komororokta kotinye en eut.
Kabla ijue haijaenda. Atashika.
Rorokto rorok.
Miezi itaamka.
Komobirito.
Kabla jua haijachomoza.
Moe ot beek komanam.
Sitakunywa maji kama hajashika.
Bore tole barwet chon kole chekeni.
Akishashika tu bado anasema huyo.
Mi checho Kapkorir, mi checho Ngereri.
Wewe wako Kabarnet Ngere, na mwingine ako Township.
Mi alak township. Mi Kapropita.
Katika Profita.
Kerkei sikirok.
Punda wanafanana.
Kakokonor barwet.
Anaweka barua.
After admission day, we Jesu, we Jesu, we Mungu, we Kiptayat we Kiptayat Mungu, we kiaku bunyotab kong'wong.
Baada ya siku ya kuripoti, Yesu. Mungu Bwana unijali. Sijui nifanya nini? Nilikuwa adui ya kwenu.
Kimi barwet kokibo sukul.
Nilikuwa na barua ya shule.
We kinam ane we Mungu. We kialionoti we kiaseret lakwetab we kokosir.
Sijui nilifanya nini? Nilifanyaje? Nilitesa mtoto wa mtu. Sijui amepita.
Kokosir we lakwet.
Sijui imepita mtoto.
Kibore ne lakwet kele kinyolu mi lakwet January sukul.
Mtoto angekuwa shuleni Januari mwezi wa 3 hapo.
Arawetab somok yoto. Kikereplace.
Mwingine ameshika hiyo nafasi.
Iwan kat Jehova.
Mungu atusamehe tu.
Konyoiwech kat Jehova.
Mungu atusamehe.
Mami chi nemalel.
Hakuna mwenye akosi.
And it was intention lele.
Na ile tu alifanya kimakusudi.
It was intention lele.
Alifanya kimakusudi.
Ngwa Jehova kotende mie.
Mungu atende mema.
Kole ki.
Hakuna ubaya.
Obwat ngere sikisipto ko amu muguleldanyi kokaker kole mi nanyi ngere.
Aende Ngereni kwa amani. Maana aliona wake hapo Ngereni.
Oh sumot ko sukul.
Hata Simoti ni shule.
Moe lakini kanyo barwet kole Kapropita.
Sikatai, lakini vile barua imesema akapopita.
Ni nani hao wamedivert your blessing?
Atasiko bet kwa barua.
Ayokura biik che tam kokere oret ole If you walk.
Nitatuma leo anafunga njia waseme nenda kwa nenda kwa njia.
If you walk.
Nenda kwa njia.
Hallelujah.
Amen.
Kema kole baka kole just tell her to come.
Mwambie akuje.
Just let her come.
Muite tu akuje.
Hallelujah. The authority.
Amen. Na mamlaka. Amen.
And when you come,
Unapokuja
niko na mama, isipokuwa tu some people are not faithful enough.
saa zingine watu wasio waaminifu.
Some way back 2008, I prophesied to another lady and said, my God, as he has answered your prayer, says five, count 5 days times 3.
28 nitabiria mwanamke mwingine. Mungu amejibu majibu yako.
Hesabu siku 5 mara 3.
And in 15 days, akaitwa sasa kazi.
Baada ya siku 15. Mi kwa sasa.
Akaambia, can you apply for a matron in this school?
Omba kazi.
He applied in the table of the matron of the principal.
Akaomba kazi kwa ofisi ya principal.
He applied straight in that table.
Akaomba kazi kwa hiyo meza.
And in that table, before she left the letter, she was open.
Kabla hajawacha hiyo barua,
And you are confirmed as the matron Saseta.
umethibitishwa kama matron kwa hii sasa.
Some of the appointment you don't need to wait.
Siku kazi zingine huwezi kungojea.
Some of the appointment you need to appear in person.
Saa zingine unafaa kuwa mbele.
Just write a letter for formality, but others kazi iko tayari.
Uandike barua kwa kazi.
And this is where we are going now.
Sasa tunaenda hapa sasa.
That is where we are going.
Hapo ndio tunaelekea.
That is where we are going.
Hapo tunaelekea hapo.
We want to come shortcut of interview. We want to appear in the company.
Tunataka tuwe na shortcut.
They say, are you so and so?
Tutamfaa kwa kampuni, wewe ni fulani fulani.
Yes. Can you write this letter and put it into my office?
Andika hii barua. Na weke kwa ofisi yangu.
Tomorrow morning, come here.
Kesho ukuje.
So tomorrow morning.
Amen, amen. Kesho unapotoka, wacha si namba yako ya simu.
And as you leave, leave your number here. As you immediately you come out of the door, before you are 10 meters away from that office, there is an SMS as I say, and you are now confirmed as a librarian.
Unapotoka kwa mlango, kabla hujamaliza hatua 10, kuna mjibu. Sasa umethibitishwa vile ndio sasa.
As I, yeah.
Haleluya.
Oh my God.
Kama si.
You shall go to an office, you write a letter, and instantly they confirm you.
Utaenda kwa andika barua. Na hiyo
You are now a county secretary.
secretary. Amen.
You are no longer a beggar.
Wewe si ombaomba.
According to the time of your life.
Kulingana na wakati wa maisha yako.
Am I told?
Nataka usimame.
No.
Leo itasahaulika. Amen.
I finish by saying, the pressure of life will not crush you down.
Namalizia. Uwema wa maisha itakufinya chini.
Yes, sometimes what you